One thing we know about our king Nebuchadnezzar, hakuna mwanaume yeyote amewahi pinga maamuzi yake akasurvive. Sasa sisi tunajua kama ni kupigwa tunapigwa na Nebuchadnezzar. Ukweli ni kwamba hakuna mtu mwingine tunaweza kimbilia kwake akapata kutusaidia. Tumebaki tu na silaha moja, inaitwa ibada. Only the worship of God. Hiyo ndo tumebaki nayo. Boaz anakuanga na nguvu, lakini katika hili hawezi kunisaidia. Huyu gavana anakuanga rafiki yangu, lakini kwa hili hawezi kunisaidia. Huyu mpendwa anasimamanga na huduma wangu sana. Sometimes he sends me 200,000, sometimes 1 million, and that one is okay. Lakini concerning this one, na mahali ambapo imepata kufika, hata yeye mwenyewe hawezi kunisaidia. I come from a rich family, but concerning the situation in which I am, I may not be able to get any reasonable help from him. Lakini nikafunuliwa macho, nimebaki na kitu kimoja kinaitwa ibada. Wapendwa, fungukeni macho katika hiki kizazi. Kama kuna mtu yeyote Mungu aliwahi tetea, amekuwa akitetea, anatetea na atapata kutetea hata katika vizazi vilivyo mbele zetu, ni mtu anayemwabudu Mungu, ni mtu anayetekeleza yale mambo ambayo Mungu alimuumba akapate kumwabudu. Isaiah chapter 40 inasema, I am the Lord your God that has delivered you from the hands of Pharaoh, so that you can worship me. Sababu Mungu ametutendea muujiza wa ukombozi ni kwamba tupate kumwabudu. Mtu nisikilize leo, nataka nikubariki. Sababu Mungu anaenda kukufungua ni kwa sababu anataka ibada. Kwa sababu Mungu anaenda kukupatia kazi, kukufungulia mlango wa ndoa, kuiponya ndoa yako, ni kwa sababu anataka ibada. Sababu Mungu anaenda kukubariki na mtoto ni kwa sababu anataka ibada. Tafadhali unapobarikiwa na Mungu usisahau kumpatia ibada. Kuna mtu amehangaishwa na magonjwa kwa muda mrefu, majira ya kufunguliwa yamefika, na Mungu haja kufungua kwa sababu amekupenda zaidi. Kuna kitu Mungu anatafuta kinaitwa ibada. God wants you to worship him. Mna mtu anaenda kuijenga nyumba, milango ya ujenzi inaenda kufunguka, so that you can get to worship God. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness at the place of worship, and everything else shall be added. And may you get a good wife as you worship the Lord. Mme mzuri ya kufuata unapomwabudu Mungu, mashamba na manyumba ya kufuata unapomwabudu Mungu, promotion ya mishahara na kazi kufuata unapomwabudu Mungu, afya nzuri iwe portion yako wakati unapomwabudu Mungu, heshima ya ulimwengu hii ikufate wakati unapomwabudu Mungu, milango zifunguke kwa sababu ya ibada yako, uongozwe kwa utakatifu unapomwabudu Mungu, hali za boma zenu zipone wakati mnapomwabudu Mungu. Somebody for 1 minute worship the Lord wherever you are. Ninaona mbingu zinafunguka kwa sababu ya ibada. Ninaona watu wanasaidiwa na Mungu kwa sababu ya ibada. Kuna mtu watoto walikuwa wazalie kwa nyumba, lakini Bwana ameipinga kwa sababu ya ibada. Kuna mtu alikuwa kwe consumed na vitu ambavyo vya kichawi vimepata kuchimbiwa katika mashamba yenu. Inua ibada yako kwa Bwana, vinasambaratika sambaratika. Kuna mtu ninaona katika ulimwengu wa kiroho, nguo zake za ndani zimechimbiwa chini ya jiwe katika mitaro ya maji, ili ya kwamba destiny ya ndoa yake ikapate kutekwa nyara. Inua sauti yako kwa Mungu, mwabudu Bwana. Ninaona malaika wa vita wanainua hayo mawe na kuharibu hiyo nguo, kuharibu hiyo uchawi, pamoja na hizo maagano zilizonenwa juu yake. Worship the Lord. Worship him. Worship him now.
Worship him now. Worship him now. Worship him now. Worship him beside your chair. Worship him in your bedroom. Worship him in your car. Worship him at your area of placement. Worship him at the place of work. Worship him. Worship him. Mukhutitikhana khwosi okhwomushibala shino, ili limbotseresinjia unzitsuliranga olwekhupibwangwa eshibi, olwenyakhananga muno, ili limbotseresinjia unzitsuliranga ise.
Unzitsuliranga.
Ise.
Unzitsuliranga.
Nditsanga